Inapokuwemo aya ya Qur'an au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasema mfano, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, sawa eh? Hapo kuna maelezo, kuna habari zinazungumzwa, vitu vinatajwa, sawa eh? Sasa haya maneno ukiyatizama, maanake kuna jambo wewe unatakiwa ulifanye, ndio hiyo matlubun khabari. Aya au hadithi inaitwa habari ile, sawa. Faqad jaa fi lkhabari sahih, manake imekuja kwenye hadithi sahihi, sawa. Sasa ile habari iliyoko pale ina kitu ndani yake kinaitwa matlubun khabari, kitakiwa ndani ya ile habari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuambia jambo, sio maana yake anakuhadithia wewe, anakusimulia imeisha hadithi hapa uko pakawa, haiko hivyo, sawa eh? Yaani mfano, man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, au hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami as-salah wa itai az-zaka wa sawmi Ramadan wa hajj wal hajj wa sawmi Ramadan. Sawa. Sasa ukitizama haya maneno ni khabar. Uislamu umejengeka katika nguzo tano, nguzo hii na hii na hii, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa hii kuambiwa wewe kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo katika nguzo tano za Kiislamu, hapa hii ni habari unapewa tu, habari uijue tu, au kuna kitu unatakiwa hapo ukifanya? Kuna kitu unatakiwa nayo, unatakiwa wewe ufahamu kuwa hii ni nguzo, maana yake lazima ufanye nini? Uisimamishe hiyo nguzo. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo ni maneno, ni habari ya jambo fulani, halafu kuna kitu kinatakiwa kupitia habari hii. Kile kinachotakiwa kinaitwa matlubun khabari. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo dalili ni maneno ambayo ima Qur'an, ima Sunna au mfano wake, ukiyatizama kwa mtizamo sahihi, bisahihi nadhar, kwa maana ya kuwa sio kila mtu anaweza akaitizama hadithi au aya akatoa hukumu, sawa eh? Na ndio maana kuna mtu anaitwa almujtahid, sawa eh? Halafu kuna shurutu alijtihadi, tumefahamiana. Kwa hiyo mtu akitizama mtizamo sahihi, basi anaweza kufikia kile kinachotakiwa kwenye yale maneno. Natarajia iko wazi hapo eh? Haya, tumeisherehesha hivi maksudi ili watu wafahamu lugha za kiusuli fiqh. Mara nyingi maeneo mengine zinakuwa ngumu ngumu hivi, sawa eh? Yaani mfano maneno ya Mwenyezi Mungu anasema hii ni khabar, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hii ni khabar. Kile kilichokuwa kinatakiwa ndani ya habari ile wanasema matlubun khabari. Sasa anapotumia alafu anakuambia atawassul. Atawassul maana yake ni ile alijtihad, mtu mpaka anafikia upeo wa mwisho kabisa wa kuweza kujua hichi ndio kilichokusudiwa. Bisahihi nadhar, maana yake huyu ana ala za kutumia, ana zana zinazomwezesha yeye kufikia hayo, ana lugha, ana misingi mingi tu ya dini, sawa, ana mambo mengi sana yatakuja kutajwa huko mbele. Waqad naam, walmatlubu alkhabari huwa alhukmu alshar'i, ni ile hukumu ya kisheria iliyokuwa ndani yake pale. Waqad ishtarata ba'd alusuliyin fi ad-dalil an yakuna musilan ila hukmin shar'i ala sabili alqat'. Wanazuoni wa kiusuli wamesema baadhi yao ya kuwa dalili iwe dalili hasa, basi hiyo iwe inakuweza kukufikishia wewe katika hukumu ya kisheria bila mjadala, yani lazima ikufikishe tu. Fa in kana ala sabili dhanni fa huwa amaratun.